Yaliyopita kwenye salio.
Jonas, hakikisha anakuja saa 12:30 jioni.
Hebu kumbuka maneno yale aliyokuambia Levi.
Tulia hapo hapo. Vipi?
Yapuuze, hayana maana yoyote.
Leo isipite. Usijali mwanangu, nitakupata. Sawa?
Nitaenda polisi.
Na atakuwa katika sisi.
Haya mama.
Ah, nenda kapumzike mwanangu, nenda.
Najua huwezi kunisamehe, ila najua utanipokea.
Ha?
Mama, nakwambia yule sio kakaangu.
Usiseme hivyo mwanangu, yule ni mdogo wako.
Unajua sikutaka kabisa damu ihusike kwenye hili swala. Naona umeamua kukilani kizazi changu. Kwa hiyo mwanangu ndo ataitwa Salio.
Vipi mtoto mzuri washangaza nini? Hebu achia. Achia nitakuchimba wewe vipi wewe? Achia. Poa. Nataka ubaya. Ah, achilia. Achilia.
Atakuwa salio.
Unawaza sana, unatamani fichua vilofichwa, inashinda salio, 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 salio.
Mwanangu, mbona kama navuka mipaka mwanangu?
Mipaka gani tena bosi?
Kwa mwanangu sasa hivi unakuja kunibia hadi mimi. Eh? Na mnamkwara sister vipi? Na kiburi sasa hivi au?
Mbona mimi sister namjua?
Sasa mbona mnaleta pigo za ajabu mnamkwara hadi sister wanangu? Kwa nini?
Mimi sijamkwara sister bana bosi.
Kwa mnapoelekea nitawakataa. Alafu nitafanya kitu kibaya. Mimi nakwambia, mnapoelekea nitafanya kitu kibaya. Kama mnaweza kukwara hii familia yangu wazee, sitawaacha salama mwanangu. Nijueni hilo kabisa. So poa ni mmeniuzi kinoma yani. Nimewamind kinoma yani.
Bosi, labda na kina Nondo, wenyewe wamevamia vamia vu. Kumbe wanamkaba ni sister. Wakapita na vitu vyake. Siwezi fanya hivyo.
Wajaji wanaonekana na vijana wangu, sawa? Alafu na mnampora sister mnamkwara ni mnategemea nini yani? Mpaka mnazingua wanangu.
Labda ni kina Nondo ndio utakuwa umemkaba sister.
Hizi pigo mnazoleta sio wazee. Hizi pigo mnazoleta sio. Mimi ni familia kama familia nyingine. Yule ni mimi. Mkimkwara au umenikwara mimi. Mbona mbanga ni wengi huko wasema moja kumkwara sister sasa ndo nini sasa?
Kwa hiyo bosi, mimi uniamini kama sijamkwara sister.
Oh. Wao nitamkuta na wao nondo nielezee vizuri. Yaani mimi hizi pigo mimi sizifagilie kabisa, sizifagilii kinoma. Oh, sister wazee, sister. Mbona watu wamejaa huko yani, mbona wambanga ni wengi wa kukwara si paka sister wazee. Feli kinoma. Kule mmeniuzi kinoma yani. Sijapenda kabisa wana. Na sijapenda kabisa hii pigo. Napoelekea huko tutakataana wanangu. Nitawakuta nitawachana. Nitawaambia kabisa. Wanachokileta nitawakosti kama sasa kuniletea hadi mimi kama. Tutakao rudisha vifaa vya rudisha vyote vilivyochukua sitarudisha.
Sawa sawa.
Yule ni sister yule, ni familia yule. Mkimpora mmenipora mimi unajua.
Sawa sawa.
Mimi nawaambia, nitamkuta na nondo na mtaki ni wachani, sio poa yani. Sema poa mwanangu. Hilo tu weka ndani shida.
Poa.
Huna bati ukipita pande zetu, unawekwa kati, cha kwako kinakuwa cha kwetu. Ukipita na viatu kwako tarudi peku. Hawatusomi wana sababu ya kodi zetu.
Jifanye mjanja tukuchenji koro, tunatisha zaidi ya movie za horo. Wezidi jipitisha uchochoro, ukiwa mbishi umekwisha, utazikwa tomorrow. Shenkome, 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 shenkome. Salio, salio, salio.
Karibu.
Asante. Habari kaka.
Salama, mambo.
Poa kwenu?
Kwema.
Naweza kukaa?
Kaa.
Asante. Naitwa Wema.
Usaidie nini?
Naitwa Wema. Natokea Free TV, kipindi cha Green Life. Sijui ndo Silvano.
Ndio, mimi ndio Silva.
Okay. Kuna vifaa nimeagiziwa hapa.
Vifaa gani?
Cable, mic pamoja na name tag.
Nanga kuagiza.
Vifaa vya Deo.
Deo. Deo yupi?
Deo wa Dira Mtaa. Deo Kitaa.
Mwasiliana naye lini?
Juzi kati hapo alinipigia simu. Akaniambia kuwa hataweza tena kuattend kazini. So akanipa maelekezo kwamba kuna kikundi kinajiita Shinkumi kitakuwa kimeleta vifaa vyake hapa.
Kweli vifaa vyake vipo, ila mimi na muda sana sijaongea naye. Ana tatizo gani?
Deo kwa sasa amesema kwamba anasimama kidogo kufanya kazi katika media yetu na amepata mission nyingine.
Kwa ndo msaidizi wake?
Yeah. Kama nilivyojitambulisha toka mwanzo, natokea Free TV, ina maana tunafanya kazi katika media moja.
Okay, sawa. Hamna tatizo, nitakupatia vifaa vyake. Vifaa vyake ndio hivi hapa.
Okay, nashukuru. Okay, basi mimi naweza kwenda.
Oya, inakuwaje? Sister vipi? Kwa tano vipi? Inakuwaje mkuu? Kama kawaida.
Kama kawa.
Ni full.
Full kabisa.
Maelekezo vipi sasa?
Fresh kabisa.
Pili, harakisha bwana.
Nakuja. Shoga yangu. Umesikia kilichompata Sara? Jana mume, leo mke na mtoto. Kwa kweli hii ni aibu katika kijiji chetu.
Kweli tamaa mbele, mauti nyuma. Eti familia bora. Haya, kiko wapi?
Shoga yangu, usiseme hivyo. Leo kwake, kesho kwako.
Sawa, leo kwake, kesho kwangu. Ila jua kwamba mchuma janga hula na wakwao.
Niambie.
Kumbe hujui kilichotokea. Bwana Sara alienda kwa mtaalamu kwa ajili ya kutafuta mtoto. Ndo hichi kilichomkuta sasa.
Kumbe
Ndo alotokea kwenye kijiji chetu. Na imemvuma kweli yani.
Yangu na mbaya mshiki samaki unapatikana kweli? Utapata rafiki yangu. Kweli. Sema wasiwasi. Napatikana ndio.
David! David! Oya David! Acha masiara ujue.
Shoga yangu. Haya, twende, lakini upunguze umbea.
Tupunguze.
Unawaza sana, unatamani fichua vilofichwa, inashinda salio, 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 salio. Najua kuna mengi unatamani kufanya na una salio. Najaribu unafeli, usichoke, pambana. Kama waliweza wao, kwa nini ufeli wewe? Usijali zao zarau, jua zina mwisho wewe. Na maswali yamejaa kwa kichwa, unawaza sana, unatamani fichua vilofichwa, inashinda salio, salio, salio. Oya niacheni, oya.
Oya kaa chini.
Oya niacheni, nimefanya nini?
Ah, mimi sikai chini, mimi sikai bwana. Mimi sikai.
Oya simu yangu, simu yangu yo. Oya, jamani nakufa.
Mache.
Huna bati ukipita pande zetu, unawekwa kati, cha kwako kinakuwa cha kwetu. Ukipita na viatu kwako tarudi peku. Hawatusomi wana sababu ya kodi zetu. Jifanye mjanja tukuchenji koro, tunatisha zaidi ya movie za horo. Wezidi jipitisha uchochoro, ukiwa mbishi umekwisha, utazikwa tomorrow. Shenkome, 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 shenkome. Takufanya kiwete shenkome, kwa zunda ujinga usilete shinkumi, kwa pole neba mpaka pete shinkumi, kumwona manda kwa chawe usepe shinkumi. Shinkumi.
Habari dada.
Salama tu, kwema.
Kwema, samahani, naomba nikuulize.
Bila samahani, uliza.
Eti kwa Silvanus ni wapi?
Kwa Silvanus ni hapo mbele tu kwenye hizi frame za blue hapo.
Ah, hapo hivyo.
Ndio.
Okay, asante.
Basi nipe ripoti, ripoti, si unipe ripoti, nahitaji ripoti, nahitaji ripoti, basi nipe ripoti, ripoti, ripoti ya jana, ripoti ya leo.
Okay, basi mimi naenda kuendelea.
Oya, inakuwaje? Sister vipi? Kwa tano vipi? Inakuwaje mkuu? Kama kawaida.
Kama kawa.
Ni full.
Full kabisa.
Maelekezo vipi sasa?
Fresh kabisa.
Nimekuja kuchukua ile dala langu.
Bado mwanangu, maisha bado hayajakaa fresh hapo.
Maisha hajakaa fresh vipi mwanangu, nimekuletea kazi wananiambia wanatoa kitu kidogo mpaka sasa hivi sasa. Si lazima mazingira yazingua nini wakati una ofisi kubwa hivi.
Utulie mwanangu, mambo bado.
Ah, ni gift na mimi nitembee bwana.
Oh mwanangu, mambo hajakaa fresh. Njoo kaushe kwanza.
Asioa usizingue bwana, ile ofisi ni kubwa yote ile nakosaje 5,000 wewe.
Njoo baadaye bana.
Hamna cha baadaye, mimi nataka langu sasa hivi nitembee. Oya mjini hapa, hebu gift na mimi nitembee bwana.
Mwanangu nakwambia mazingira bado hajakaa fresh. Wewe ngaushie.
Mazingira vipi ile ofisi ni kubwa lote hivi au mbebe vitu nitembee navyo?
Sasa bebaje vitu?
Kaka,
Vitu.
kwani nini kinaendelea?
Ana shida na 5,000 tu jamaa.
Okay, ngoja tumpatie.
Sawa.
Chapo mimi nitembee. Sasa ulete na hizo huko vipi na hela zote hizo nakaa nazo?
Unazingua sasa. Una kausha.
Lete na hizo huko nini wewe? Ah, wewe unazingua jamaa, hela zote hizo nakaa nazo mtoto mzuri wewe.
Tembea, utakuja nizungumzie wateja. Tembea bana. Nazingua mwanangu.
Huyu ni nani?
Naitwa Zunda.
Zunda. Mbona kuna watu ajabu ajabu hivi?
Hao ndo shilingi 10.
Shinkumi.
Eh. Unafanyaje?
Tuite polisi. Sasa ndio shinkumi si ndio chukua hivi vifaa.
Acha sasa utaharibu. Polisi wenyewe hawawezi. Wao wajui hao kausha. Usiwapigie polisi.
Unataka kuniambiaje? Hawa ndio walioiba vifaa na kumpiga Deo. Alafu hivi vifaa tunavikuta viko hapa kwako. Una maana gani kusema tusipigie simu polisi?
Wao shilingi 10 wanajua Deo ni mwanangu. Ndio maana wakaleta hivyo vifaa hapa. Hawa jamaa ni wakorofi.
Sasa ndio vizuri wawajibishwe na polisi.
Polisi wenyewe hawawezi kuwadhibiti hao, wameshindikana. Wao wanajua Deo ni mwanangu, ndio maana wakaleta hivyo vifaa. Hata vurugu lona limetokea hapa. Mpaka 5,000 wakawa wanaitaka kwa ajili ya hivyo vifaa.
Mimi naondoka.
Kuwa na amani.
Mimi na amani kwa staili hii. Ngoja mimi niondoke basi.
Niachie namba za leo.
Okay. Kwa sasa siwezi kukupatia maana najiona nimechanganyikiwa, naomba tu niende.
Hatua kuamka hai, hatua kuamka lafu kuwa unafurahi, hatua ukipata pesa kwa lipo na kudai, hatua yako ya mwisho kupoteza uhai. Ujana ni maji ya moto,
Oa, kuna nini hapa? Mbona sielewi mazingira?
ujana unasongwa na ndoto, ndoto, ndoto. Ujana ni maji
Oh, si mbona sielewi hapa kuna nini? Tatumbili mwenyewe hajaja mpaka sasa hivi.
ujana unasongwa na ndoto.
Tumbile zikuja maana najua.
Anajua nini? Na maana sasa hivi shilingi 10 kuna siri.
Wenye mjui ulichokifanya.
Baba akoroga wewe, mbona mimi sikuelewi unaongea kuhusu nini?
Hivi sister kwa.
Sister? Ndio nini sasa? Ushaanza usaliti. Oa, shilingi 10 hatuishi hivyo mwanangu. Unafeli.
Sio kufeli mwanangu. Yule ni sister yake na 01. Ndio maana mpele mimi nimebana uso ili asije kuniona.
Sister yake 01.
Ndio hivyo. Yule ni sister yake.
Lakini fresh kizuri kama kimi siwezi kuacha bwana. Sasa sikia. Kama vitu tuminye.
Mfungua kwanza huko tuone baba.
Mimi simekagua pale hamna hata kitu cha maana huko mwanangu. Na nini? Sema chini. Hii tunaweza tukakiuza hata dala lakini hata vitu vya maana. Huko sijui ni ufunguo wa nini. Taenda kuvitupia huko.
Sasa unajua nini mwanangu? Hapo tu
Tunatujia hivi hivi umeona? Hili tambo hili. Hili tambo nikipeleka pale kuona nini uhakika. Na vitu tunaminya. Sio kila siku hata wanakula asilimia 60 si 40 kila siku mpaka lini wewe. Kwa mimi sijahusika hapo.
na mimi sijahusika.
Kwa hiyo haijatokea.
Haijatokea.
Maisha. Sister gani?
Kwa hiyo mnapiga dili afu mnakausha kama mjui mwanangu. Kwa hiyo mjui kumwambia sister wewe.
Sister gani wewe? Mimi sielewi kitu chochote afu kama nilikuwa nimepiga dili singekuletea si. Kwa madili mengi mangapi nakuletea? Madili gani naweza nikapiga silete kwako?
Wasikie mwanangu. Hayo mambo yanaleta sio mwanangu. Kumbuka wewe usingekuwa Zunda bila mimi mwanangu. Usingekuwa Nondo bila mimi. Kumbuka kabisa hilo mwanangu. Isipokuwa unaleta sio kabisa. Mnazingua, mimi nawaambia. Wasingekuwa bila mimi hamna kitu. Wewe usingekuwa Zunda bila mimi mwanangu. Alafu mna mambo gani, mambo ajabu ajabu haya. Ndio nini mnaweza kuita pigo gani sasa?
Asipo ankorogea mafaili mimi sister gani? Mimi naweza kumjua sister yako wewe.
Oh, mnapoelekea enda kuwavuruga mwanangu.
Jamaa vipi wewe? Mbona mimi sikuelewi unaongea ongea tu. Kwanza unakaga tu ndani kama utumbo wewe. Sisi ndo tunaopambanaga huko, tunahatarisha maisha yetu kila siku. Wewe umekaa kaa tu kama mwanamke huko ndani. Si vipi wewe?
Oh, nitawapoteza. Sikia, nitawapoteza. Sio mbili, sio moja, na kila mmoja nitampoteza mwanangu. Hizo pingu sio, nawaambia.
Wewe unatutisha.
Mimi nakwambia ukweli, sikutishi, nakwambia ukweli. Sio mbili, sio moja, mimi nawapoteza.
Unampoteza nani wewe? Si usimtishe bwana.
Kwa hiyo sikutisha, au sio? Sikutisha. Si hivyo, sikutisha au vipi?
Sio kunikorogea mimi masuala ya sister yako sielewi chochote.
Sikutisha.
Hebu achana na mimi bwana. Unanikorogea.
Sikutisha au vipi?
Unawaza sana, unatamani fichua vilofichwa, inashinda salio, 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 salio. Najua kuna mengi unatamani kufanya na una salio. Najaribu unafeli, usichoke, pambana. Kama waliweza wao, kwa nini ufeli wewe? Usijali zao dharau, jua zina mwisho wewe. Na maswali yamejaa kwa kichwa, unawaza sana, unatamani fichua vilofichwa, inashinda salio, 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 salio,